Haswa kwenu nyie vijana. Ingawa nashangaa laana iliyokuja sasa hivi mpaka watu wazima, yaani unakuta libaba la umri wangu nao linaanzisha ushoga. Sasa vijana ni hatari zaidi, kwa sababu hawa watu wabaya wamewalenga haswa vijana, kwa sababu wanajua vijana ndio uti wa mgongo, ndio muhimili wa taifa. Wanajua wakishatupiga tu kwenye vijana wetu tumekwisha, kwa sababu vijana ndio wenye nguvu. Kwa hiyo wanaanza sasa kuleta mapenzi ya jinsia moja, kuleta mambo ya ushoga, mambo sio ya kusagana, sio mambo ya kulawiti. Wanajua hiyo ndio njia pekee ya kutuingizia sumu ya kutumaliza jamii yetu. Vijana wa kike msikubali, vijana wa kiume msikubali. Na kokote pale mtakakoona kuna mtu anataka kuleta kwenye kundi lenu kuleta uchafu huo, toeni taarifa kimya kimya. Nenda kwa mkuu wa shule mwambie. Kama unaona ni nini, wewe tafuta mbinu nyingine, toa taarifa. Hata ukirudi nyumbani likizo, toa taarifa kwa mzazi, mwambie, kamwambie mkuu wa mkoa kuna siku alikuja shuleni akasema, au kwa mkuu wa wilaya. Tusikubali kabisa huo ushetani. Tumeelewana vijana wangu eh? Huo ni ushetani. Na tukishaanza kufanya mambo ya kishetani, Mungu hata turuhusu tufanikiwe. Tutakuwa tunamchukiza Mungu. Kwa hiyo vijana tusikubali kabisa kwa namna yoyote ile huo ushetani ukaingia kwenye jamii yetu. Na nyinyi wanasale muwe mfano wa kuigwa. Sale oye! Samia Suluhu oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
Asanteni sana.